Baada ya mateso yao. Sasa Biblia inasema ya kwamba tumeona moto, ama nimekuja kuachia moto. Huyo ni Yesu mwenyewe anasema kwamba nimekuja kuwatupia moto duniani. Hivyo tena akaendelea vizuri akasema kwamba nina ubatizo mwingine unaofaa mimi kupitia, nao ni wa mateso na shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inauliza, ni nani atakayestahimili? Ni nani atakayekaa wakati moto unapowashwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni sehemu ya shida, mtu wa Mungu. Wakati tunapozungumzia moto, ni sehemu ya kuungua. Matatizo mengi sana yanatupata. Matatizo mengi sana yatakujia wewe uliye Mkristo. Matatizo mengi sana ambayo utakayokutana nayo. Lakini ninataka nikwambie, usione matatizo bali ona ubatizo. Bwana Yesu atukuzwe. Unapopitia majaribu wewe ulio Mkristo, usisemi kwamba ni majaribu, sema ni ubatizo wa moto, kwa maana unapitishwa katika njia ya majaribu ili imani yako izidi kuwa dhahiri ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huo ubatizo wenyewe ulianza kumkuta Yesu mwenye njia. Kwanza angalia hata wakina Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipitishwa kwenye ubatizo wa moto, ubatizo wa majaribu, ubatizo wa kuguswa kwenye miili yao ili wapate kuyasikia maumivu yaliyomo ndani ya Injili. Angalia Yesu Kristo kwa kuitangaza Injili aliweza kupitia ubatizo wa moto, alipitia shida, matatizo, kukataliwa, kutukanwa, la hata kuuawa kwa ajili ya jina la Yesu, lakini hakuacha, alishikamana na utimilifu. Hebu angalia hata wanafunzi wa Yesu walivyoteswa, walivyopigwa. Angalia kina Stefano, hata wakati anapokufa anasema Baba wasamehe, maana wajui walitendalo. Akarudilia maneno yale yale ya Yesu. Sasa sisi tunapopitia shida ndogo tu, Mkristo analia. Najiuliza, wewe mtu wa Mungu, hujajua kusudi la Mungu ndani yako? Hujajua kwamba kuna ubatizo wa moto? Hujajua kwamba kwa wewe kukamilishwa kwa Mungu ni lazima upitishwe katika moto? Hey, ni swala la kusikitisha sana wakati unapoona Mkristo tunapitia tu mateso kidogo, pengine hata mke wako tu anakuzingua nyumbani, unakuwa hata unatikisika kwenye imani. Mama yako anakuzingua, unatikisika kwenye imani. Familia, pengine hata mchumba unachumbiana naye tu anakuzingua, unatikisika kwenye nani? Kwenye imani yako. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, watu wengi sana tunakuwa tunakosea, na shida ni kwamba watu wengi tuliaminishwa kwamba kuna ubatizo namna mbili tu, lakini zipo nne baba yangu. Kuna ubatizo namna nne dada yangu. Kama zingine zinaweza zikaongezeka ndio, ila mimi ninazojua ni nne. Nimesema maji mengi, nimesema kuna Roho Mtakatifu, nikasema kuna moto na nikasema kuna wingu. Hapa tuko kwenye ubatizo wa tatu ambao ni ubatizo wa moto. Hivyo ni ubatizo wa majaribu na changamoto nyingi. Kama si katika sehemu ya mwili, ni katika sehemu ya roho. Usipopatwa na majaribu ya kimwili, utapata majaribu tu ya sehemu ya roho, ni lazima. Ndio maana sehemu fulani ninafikaga mahali nasema ya kwamba hapana, majaribu ni chakula cha Mkristo. Kwa hiyo wewe unapopitia majaribu, usiyachukulie kama vile majaribu, chukulia tu kama vile ni ubatizo, yanapitia hapo hivyo. Sema tu, oh, ninafurahi niko nabatizwa. Wakati huo wakati unapochezewa huku, wakati unapogombana na watu kwa namna kwa ajili tu ya injili ya Mungu, sema ninabatizwa sana mimi, ninabatizwa sana kwa ajili ya haya. Sio uanze kukimbia huduma, sio uanze kukimbia imani eti hii imani ya Kristo nilifanya tu kuokoka ndio majaribu yanaanza kunijia, nilifanya hapana. Ngoja nikwambie. Pengine labda hujajua. Yesu alifanya kubatizwa kwa maji mengi, sawa? Yesu alibatizwa kwa maji mengi. Na Roho Mtakatifu hapo hapo akaanza kufanya kazi ndani yake. Alipiga ubatizo wa maji na wa Roho wote kwa pamoja. Baada ya hapo alifanya nini? Mathayo 4. Unaanza pale pale kumoja vile. Akaongozwa na Roho Mtakatifu ili aende akajaribiwe na Shetani. Kwa hivyo, wakati mtu umebatizwa kwa maji, umepokea Roho Mtakatifu, kinachofuatia moto, ubatizo wa moto, ubatizo wa majaribu. Kwa hiyo unapojaribiwa, make sure tu kwamba uko vizuri na Mungu. Yule Roho Mtakatifu aliyo ndani yako Ndiye atakayekusaidia kuishinda vita utakayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu uliye naye ndiye atakayekusaidia kuyashinda majaribu utakayokuwa unakutana nayo. Kilichomsaidia Yesu pale, angekuwa Yesu kama Yesu asingeweza, kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu, ndio maana aliweza kushindana vita. Kwa hivyo kwa wewe kuiweza vita, kwa wewe kuweza kustahimili ubatizo huu wa moto, ni lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako, maana atakujaza nguvu, maana wanasema kwamba ni msaidizi. Kwa hiyo atakusaidia katika yale ambayo wewe utakuwa hayawezi. Kwa hiyo nataka nikuoneshe wazi ya kwamba ubatizo wa moto ni ubatizo wa majaribu. Yaani ni pale unapopitia shida, matatizo, yani tabu, mateso ya kila namna kwa ajili tu ya imani. Lakini sije kuambia ya kwamba ndo uende ukachokonoe vitu vya watu huko upitie majaribu eti na wewe unabatizwa eti unapitia ubatizo wa moto. Huo ni ubatizo wako mwingine ambao ulienda unatafuta. Mimi ninasema ni pale unapoteswa kwa ajili ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale unapoteswa kwa ajili ya neno la Mungu. Wakina Petro walifungwa mara kadhaa kwa ajili ya neno la Mungu. Ule ndio ubatizo wa moto uliopitia. Lakini lengo la ubatizo wa moto ni kuthibitisha kwamba wewe ndiyo kweli umemwamini Mungu kwa kweli kweli, ama kweli unacheza tu. Maana walio wengi wakipitia kwenye ubatizo wa moto wanakuwa wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanakuwa wanakimbia, wanasema mimi siwezi, ninakimbia, mimi siwezi. Lakini ngoja nikwambie, Mungu anakutaka uwe imara. Wakasema heri wale watakaostahimili majaribu haya, kwa maana hao ndio watakaomuona Mungu. Yaani inafaa Mkristo unapopitia majaribu, unapopitia mateso, useme ya kwamba ni lazima niyashinde. Ndio maana Yesu aliyashinda majaribu, aliyashinda majaribu, akayashinda mateso, akazishinda jaribu za kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali utafika unahisi kila kitu hakiendi kwenye huduma hizi za Kristo. Sio lele mama hapa, sio lele mama, sio changanya changanya hapa kwetu, sio changanya changanya hapa kwetu, kwa Yesu wetu huyu, sio changanya changanya. Unapoingia hapa hakikisha umeingia miguu, mikono, kila kitu, na tumbo na masikio. Maana ukiingia lele mama utakuta majaribu, utakimbia, utatukanisha Wakristo, unasema kwamba hatumaanishi, kumbe wewe ndio wamaanishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wakati wowote unapoamua kuingia kwenye huduma, wewe usiwe lele mama, usiwe legelege. Yaani leo haya, kesho haya, kesho kanisani, leo haya. Hapana, hapana. Mungu anakutaka uingie. Biblia inasema, tazama ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa ni mapya. Paulo akasema ya kwamba mambo yote yaliyokuwa faida kwangu, yaliyokuwa yastawi kwangu, yote niliyahesabu nikayaona kuwa kama mavi kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema kwamba mambo yote aliyaona kama mavi kwa ajili ya Kristo. Sasa wewe unapokuwa ndani ya Kristo, kwa kutaka kustahimili jaribu za kila namna, ni lazima uyahesabu mambo yote uliokuwa unayatenda kuwa kama mavi ili uweze kumpendeza Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili uweze kuzishinda jaribu, ili uweze kumpiga shetani wakati anapokuja kukujaribu, ni lazima uwe ni mtu ambaye unaishi maisha matakatifu. Lazima uwe ni mtu ambaye una mahusiano ya moja kwa moja na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ubatizo wa tatu ni ubatizo wa vita, ndugu yangu, ubatizo wa mapambano. Kwa hiyo wewe uliye Mkristo, unapopitia changamoto, usione changamoto, uone ubatizo wa moto ambao Yesu aliupitia, ambao akina Paulo walipitia, ambao Ayubu alipitia, niseme wote tu walipitia, hata yani wengi sana walipitia ubatizo huo, majaribu, mateso, kukataliwa, kutukanwa. Kwa hiyo wote ni ubatizo ambao unatufaa sisi tulio Kristo kupitia. Hivyo usistuke sana wakati unapoona matatizo yanazidi, wakati unapofanya huduma, uone tu ni ubatizo na ukanyage mafuta uendelee mbele. Amini kwamba Mungu alianzisha kazi hiyo ndani yako ataimaliza salama. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:13.